What's up, mambo vipi? Wakati mwingine tena, ila leo nitakuja tofauti, badala ya kujifunza tutorial jinsi ya kuedit na nini, lakini nimeona kuna watu wanakuwa wanapata changamoto sana kwenye kazi zao, kwenye upande wa kuweka window kwenye kompyuta zao. Wengi unakuta programu zinasumbua kwenye kompyuta zao, mfano Adobe Premiere, After Effects labda na nini. Kwa hiyo unakuta sometime window ndio inakuwa inawapa challenge ya window na corrupt. Kwa hiyo unaona vijana wengi sana wamekuwa na tatizo la kutokuweza kupiga window. Kwa hiyo nataka nikufundishe jinsi ya kuboot window kwenye flash na kuiweka kwenye kompyuta. Kwa hiyo ili uweze kuipiga kwenye kompyuta yako, kompyuta yako iweze kuwaka vizuri, perfect kabisa bila tatizo lolote. Kwa hiyo hili ni somo ambalo nimelifundisha kama emergency, kama take. Unajua ukishakuwa director, ukishakuwa mtu ambaye anatumia program za kompyuta na nini, lazima pia ujifunze kupiga na window. Kwa hiyo vijana wengi sana hilo tatizo la kupiga window limekuwa linawapa shida. Unakuta sasa muda ambao alitakiwa apige window mwenyewe inabidi sasa aende kwa mtu akampigia window atoe hela nini. Kwa hiyo mimi nitafundisha hapa, na yote atakayehitaji Windows software kwa ajili ya Windows atanicheki kwa namba 0688229088, WhatsApp wapi nipo. So kitu kama hicho. Kwa hiyo nitafundisha hiyo. Nitaanza na tutaenda kwenye programu yetu hiyo inaitwa PowerISO. Tutaifungua. Kisha fungua PowerISO, unakuja kwenye tools hapa, hii sehemu iliyoandikwa tools, utaenda kwenye make bootable USB hapa, uta make, utapiga okay, itakuletea kama hivi, utasema yes, itafungua kama hivi. Sasa hapa inakuletea flash zako ambazo umeweka. Sasa hapa mimi nimechomeka kuna external hapo terabyte 2 GB 2000 kama unavyoona, alafu na flash yangu nimeweka pembeni hapa ya GB 7. Kwa hiyo nitachagua flash ya GB 7. Kwa makini usije ukachagua ukapiga window kwenye external yako ukaiformat. Chagua flash uliyoweka kama ni GB 7, GB 4, GB 5, GB 8, GB 16 na kuendelea, unaweka unachagua hapa kama mimi GB 7 napiga okay. Then nitakuja hapa. Hapa nikibonyeza hapa inanipeleka kwenye faili langu la window nilipoweka window. Kwa hiyo wewe nawe utaenda kwenye faili lako la window. Kama umeweka window kwenye desktop utaenda kwenye desktop, kama kwenye download utaenda kwenye download, kama kwenye picture utaenda kwenye picture, ndio window yako ipo. Wherever sehemu zako zote ambazo unahisi window yako itakuwepo utaenda huko. Hiyo ndio nikiwa na maana hiyo. Kwa hiyo mimi window yangu iko mahali hapa kwenye Windows zangu hapa. Kwa mfano nikicheki hapa, nikirudi nyuma kidogo hapa nakutana na windows zangu zote. Umeona hizi windows zangu zote, kwa hiyo zina file nimeandika Windows. Kwa hiyo nataka kuboot Windows 10 au Windows 7, nikitaka kuboot window yoyote unaweza kuboot mpaka Mac OS ziko hapa. Kwa hiyo mimi nimechagua Windows 10, nitaboot kwa style kama hii, nitapiga open, itakuja kama hivi. Then after nita start hapa. Itaniomba ku format flash yangu kwamba overwrite data. Kwa hiyo nitapiga okay, ita format, then itaingiza window. Kwa hiyo nikipiga kama hivi itaanza hapa kama kawaida. Kwa hiyo tutaisubiria hapo iendelee kuboot. 11% kama hivyo, tunaendelea kusubiri, inaenda kwa spidi zake, asilimia inaendelea kuhesabu hapa juu, asilimia kama unavyoona hapa juu itakuwa inaendelea kuhesabia asilimia, wengine inahesabia chini. Kwa hiyo ni wewe vile ambavyo itakuwa inakufanyia. Kwa hiyo kwa mimi kama hapa asilimia zinaendelea, kwa hiyo tutaendelea kusubiri kidogo. Inazidi kwenda vizuri, naona inazidi kwenda vizuri sana, 60% saa hizi. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia, iko hivyo. Okay, kama unavyoona sasa hivi flash yetu iko 98%. Kwa hiyo iko mwishoni, iko mbioni kumalizia. Unaweza kusubiria hapo 99 kama hivyo. Wow. Naona inakamilisha na sasa ikifika 100% hapa nafikiri tutakuwa free zaidi. Ya, ishafika 100% hapa, writing USB drive successfully, utapiga okay. Then hapa uta close na ISO yako. Kama huna programu ya PowerISO utaniambia pia, nitakutumia kwa namba hiyo 0688229088.
Kwa hiyo flash imeshakuwa na window, unaona ilivyokuwa imebadilika na muonekano na kialama fulani cha kijani hapa na ndani na flash ina window yako vizuri, ukifungua unaona iko vizuri. Sasa window yako setup hiyo. Kwa sasa hii flash iko tayari kwa ajili ya kupiga window kwenye kompyuta yako yoyote ile. Kwa hiyo nimeona nifundishe hili, usisahau kusubscribe, like, comment. Kama kawaida, kama una swali utaendelea kuniuliza, acha comment hapo. Una swali lolote, unataka chochote cha kujifunza, acha comment hapo. Ila hili nimeamua nifundishe kwa haraka haraka kwa sababu vijana wengi sana wananiuliza napigaje window, nafanyaje? Kwa hiyo nimeona niwafundishe haraka haraka ili kusudi kila mmoja apate cha kujifunza. Asanteni sana. Natakia mchana mwema.